Kiwepo msosi, kama kuna msosi lazima nije tu kuchimba kaburi.
Kwanza ukiangalia kule, kwanza wakienda kuchimba na wamelewa, kwanza inakuwa kuna tension yoyote ile, kunakuwa vurugu, kunakuwa nini.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi? Niite J4G kutoka Sadi TV. Bana, siku leo tumekutana na vijana wa G3 wako makaburini, wanakuja kutengeneza shimo la mzee ambaye alituacha kwenye kijiji cha G3. Lakini wana utofauti mkubwa sana. Tulizoea vijana wengi wanakuja makaburini, wanakuja na fujo nyingi sana. Kwanza moja, wanakuja na dumu za pombe, baadaye wanakuja na maugali, wanakataa au watafanya kazi yoyote ile mpaka kwanza wawe wameshasongea ugali. Lakini tumekuja kuwakuta wenyewe vile vitu havipo. Je, wataweza kufanya kazi kweli na vinywaji havipo na ugali haupo? Subiri tuongee nao tuweze kujua mengi zaidi. Bana, baki hapo hapo. Hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G. Mambo vipi?
Shwari blaza.
Kwa majina?
Shabani.
Kinyonge sana.
Si msiba blaza, si unajua?
Basi pole sana.
Tushapoa blaza.
Bana, tulizoea watu wengi sana hapa wakija kuzika, lakini wanakuja na vibe kubwa sana, wanakuja na madumu ya pombe, wanakuja na ugali na wanakataa kama hawajapatiwa maugali hawafanyi kazi. Lakini nyie tumeona mnakuwa na utofauti, sijui inakuwaje hiyo.
Kwenye swala la kilevi hapo ni uongo. Si hatujaja na kilevi, ila kabla kuja huko nafikiri walituandalia chakula kwa sababu ya kupata ile nguvu ya kuchima, kwa tulikuja tunakula na wakatupatia hela tu kidogo ili tununue vitafunio kama vile mua basi, lakini masuala ya pombe hapana.
Unaweza kaambia nini wale ambao wanakuwa wanakataa kuja kuchimba kaburi mpaka familia au kijiji kitoe hela ya pombe? Na ni vijana na mtu ambaye alifariki ni mtu wa kijiji, lakini wenyewe wanakuwa wanakataa mpaka lazima tupate hela ya pombe. Bila hela ya pombe tufanyie kazi.
Blaza, kwanza hapo inakuwa sio vizuri. Unajua msiba upo kwa kila mtu. Leo kwake, kesho kwako. Kwa sidhani kama pombe kinaweza ikawa ni kitu cha lazima sana mpaka ushinde kuja kuandaa kaburi. Kwa kama kuna baadhi ya watu au kama kuna village ambazo bado zina hali kama hizo, inabidi tu waimirize vijana waachane na hiyo hali.
Bana, asante. Okay. Mambo vipi?
Poa sana.
Kwa majina pale?
Yeah, LYSTZ.
Ele?
LYSTZ.
Bana, poleni sana.
Yeah, tushapoa.
Bana, tunakuona msibani na wewe kama wewe mzee huyu hapa, msiba unakugusa kiasi gani?
Ndio. Da, kwanza kwenye kijiji msiba wa mtu mzima huwa ni huzuni sana. Yeah, huwa ni huzuni sana. Na ni kitu ambacho kinakuwa kinahuzunisha sana. Yeah.
Wewe kama wewe unaweza kushauri nini wale vijana ambao wanakuwa na fujo nyingi sana wale wanapokuwa wanashindikiza mwili wa marehemu, afu wanakuwa wanatia vurugo, wanakuwa wanaimba nyimbo zisizokuwa za maana, maadili wanakuwa na sahau ya mbembe, unaweza kumwambiaje?
Da, kwanza mimi naweza nikasema kweli msiba huwa unaumiza kwa mtu ambaye amepata msiba, lakini kwa sababu sio wao inakuwa ni kawaida. So watu wanasema kwamba msiba usikie kwa mwenzako. So ile ni kitu ambacho huwa wanakichukulia hivyo, lakini kikukuta huwa inahuzunisha sana. Kitu ambacho naweza nikasema tu labda tu wawe na hekima na busara kwenye mambo kama haya. Yeah.
Na changamoto inakuja pale kuna mtu anakataa kwenda kuchimbua kaburi ya mwingine mtu mpaka apewe dumu la pombe. Kweli yapo hivyo kweli hii inakuwa inaleta maana kwenye familia au kwenye jamii inayotuzunguka? Mtu anafika tu kukataa kwenda kuchimba mpaka anunuliwe pombe.
Yeah, kwanza ni kufuatana na hali ya mtu na viongozi wenyewe, kwa sababu kama wanatuma vijana ende kuchimba kaburi, sio mpaka wapatie vilevi nini, kwa sababu kwanza ukiangalia kule, kwanza wakienda kuchimba na wamelewa, kwanza inakuwa kuna tension yoyote ile, kunakuwa vurugu, kunakuwa nini, kitu kama hicho. So kuna uongozi wenyewe wanakutania, wanakuta wenyewe wanatangulia na kunywa pombe nini, so lazima hicho kitu wakisupport. Kitu kama hicho.
Waswahili wanasema kuwa mchimba kaburi afanyeje?
Achoke.
Mpaka
Mpaka amalize.
muone mwanadamu.
Yes.
Bwana, asante kwa muda.
Popo.
Mambo vipi?
Shega Blaza.
Kwa majina?
Naitwa Vevo hapa.
Unaitwa Vevo.
Vevo Plaza. Yeah.
Lakini hatujakuona Vivu mwigizaji au mwimbaji wa muziki?
Amna, mimi kawaida tu.
Kawaida tu.
Yeah.
Vivu. Kwa nini unajipanga jina la Vivu?
Nimetoka kulipenda na tuseme ile ndio na wakati mdogo wangu.
Pressure hapo hapo. So tuambie Vivu, kama wewe ni mtu mwenye brandi zake, lakini leo tunakuona kuchimba kaburi ya mzee makaburini. Kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka nao ukajiunga na vijana wenzako kuja kutengeneza kaburi kama naye?
Si unajua kifo ni cha watu wote, na tunapokaa kama camp hapa nini, kila mtu anakufa na Na vile jinsi hapa tumepangiwa ni kama ratiba yani. Mtu akifa lazima klasi ambayo itapangwa kwenda kuchimba kaburi mnaenda wote. Hata na brand vipi lazima uende.
Labda unaweza kaambia nini wale wenzako vijana ambao wanakuwa wanashindwa kwenda kuchimba kaburi kwa sababu ya brandi zao na kujikuta wenyewe ni mastaa?
Sio shega ye.
Ushauri neno moja kwao.
Wajitahidi waanze enda.
Waweze henda. Eh bana. Haya bana. Wewe kama wewe unapokuja huku, kitu gani ambacho unazingatia kitoke kwenye kijiji au kwenye familia ambayo ilipatwa na msiba ili uje uchimbue kaburi?
Kuzingatiwa kama kitu gani?
Yeah, kitu gani ambacho unazingatiwa wewe ili uje uchimbe kaburi? Kwa sababu kuna wenzako vitu ambao wanazingatiwa kabla, yani kabla vile vitu hawajapewa wenyewe hawafiki huku. Wewe kama wewe na ndugu zako, ni kitu gani ambacho mnazingatiwa mpaka mje mfanye kazi?
So kuchimba kaburi ni wajibu wa kila mtu. Na pengine kukiwepo msosi, kama kuna msosi lazima nije tu kuchimba kaburi. Yeah.
Bana, asante kwa muda wako.
Okay, nashukuru.
Bana, umesikia maoni ya vijana wa G3 wanakuambia kuwa kuchimba kaburi ni wajibu ya kila kijana. Kama unavyoona leo tuko makaburini na wanakuja kuchimba kaburi kwa sababu ni wajibu wao. Sio vizuri vijana pale mnapokuwa na kataa kwenda kuchimba kaburi eti kisa mpaka uzingatiwe pombe. Hapana, kila mtu nafasi atafika. Leo unakataa kuja kuchimba kaburi, kesho kifariki wewe watachimba kwako. Kwa hiyo sio vizuri, usitarajii kwenye msiba upate pombe ndio uende uchimbe kaburi. Hapana. Hata kama kuna chakula, sio kila siku mzazi anapata. Kuna kipindi mzazi anakosa na kuna kipindi mzazi anapata. Kikuwepo kachimbe, na kikiwa kipo kachimbe, kwa sababu wanakwambia mchimba kaburi achoki mpaka amuone mwanandani. Bana, hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G. Ushauri mkubwa wa siku ya leo kwa vijana wanakuambia kuwa chimba kaburi, pawe chakula pasiwe chakula. Kwa sababu ya nini? Kifo ni safari ya kila mtu. Leo, kesho na wewe utafika hapa. Haya ni makaburi ya kambini Nyarugusu. Bana, mimi ni J4G kutoka Sadi TV. Chao.
Sadi TV, in God we trust.